Kuna usemi uliozoeleka kuwa ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Ila katika hali halisi kuna kipindi hali hiyo ikikukuta unaweza kumkufuru Muumba wako na kuona kuwa umeletwa duniani kwa bahati mbaya. Unaweza pia kujuta kuzaliwa au hata kutamani kutoa uhai wako. Hakika maisha yangu kila kukicha ni heri ya jana, ni heri ya jana. Endelea.
Mwaso. We Mwaso. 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 Mwaso.
Ongea Mweru, nakusikia.
Una matatizo gani?
Hamna, mimi sina tatizo lolote.
Unaona pale tulipokuwa tumekaa? Walikuwa nakusema vibaya.
Unamaanisha nini yani?
Walikuwa wanasema kwamba wewe na mama yako ni wachawi.
Mimi na mama yangu ni wachawi?
Ndio.
Nani ambaye alikuwa anasema maneno hayo?
Si yule Twiza. Yule Twiza ni mnafiki sana. Muone vile vile. Na ndio maana unaona wanakutenga. Usiwaze sana. Ni mambo ya kawaida.
Mwaso,
Naam mama.
kuna nini? Maana sio kawaida yako kuwa hivyo. Kuna kitu gani kimekutokea?
Hamna kitu mama. Tamam. Uchovu tu afu pia vile najisikia kichwa kinaniuma. Ndio hicho tu mama. Saidia.
Huwezi.
Naweza. Nifundishe tena.
Katika masomo ambayo mimi nayachukia, mimi mase namba moja.
Nilijua.
Lazima ujue, lakini je, hao wenzetu wanaojiita wazee wa sayansi hawakogi, hawachani nywele?
Wewe umechana nywele na
Angalia viatu vyao.
Sasa acha niambie, muangalie sasa ukachana.
Soksi.
Sahani moja ndo mnakula wote?
Sawa.
Nyi vipi? Nyi vipi? Mbona kengele mimi sijasikia kama imegongwa? Nyi sasa mbona sijasikia kengele?
Dadangu sio hata na pressure. Sisi tuache twende.
Muulize huyo, muulize huyo.
Kaka, mwambie wewe mwache.
Dada. Kusoma ujue hata picha uone.
Baba twende hapa. Twende, mnasubiri nini hapa?
Yaani bora tuwe bundi katika banda hili kuliko
Ehe. Nani kakwambia uje kwenye banda langu? Na si nishakwambia sitaki kukuona kwenye banda langu. Hii ni mara ya tatu sasa. Ukija hapa wanafunzi wote wanaondoka wanakuacha wewe. Hebu muangalie kwanza ameotolea mijicho yako. Nimekwambia sitaki kukuona kwenye banda langu.
Sasa kwani mimi kosa langu ni nimefanya?
Sitaki kukuona kwenye banda langu na hela yako sihitaji. Muone kwanza. Mijicho mibaya. Mtoto mdogo mchawi, ona majicho yake anavyontolea. Ndio fanya uende sasa, ondoka, sikutaki kwenye banda langu na mwanzo na mwisho leo ulione kwanza. We, unajua mtoto we mwanga na hivyo ndio shani wangia nakwambiaje? Mimi mwenyewe babu yangu mganga, kwa taarifa yako nakwendea Rufiji wewe na utatoka mshipa mwaka huu.
Mimi nashindwa kuelewa humu darasani. Wengine yani mna vichwa vigumu, wengine ni waelewa, wengine si waelewa. Kama nilivyokuwa nimewaambia, nahitaji kila mmoja awe na kitabu kwa ajili ya somo langu. Lakini mbona wengine hawana? Sijui kwamba ni ugumu wa maisha au ni nini. Ninachohitaji kila mmoja awe na kitabu kwa ajili ya somo langu. Hapo hapo sijaishia hapo. Na vile vile niwasisitizia katika swala la tusheni. Lakini wengine hamfiki, wengine wanafika, wengine hawafiki. Sio lazima mje kwangu. Tusheni zipo nyingi. Mnaweza mkaenda sehemu yote ile kwa ajili ya kujipatia elimu. Ila we Mwaso,
huyo
Halali usiku huyo.
kimya. Naomba mnyamaze. Inakuwaje mimi nafundisha afu unasinzia darasani? Nimeomba naomba mnyamaze. Pita mbele. Piga magoti. Utasikiliza ukiwa katika hali hiyo. Alafu inavyoonekana wewe huwa ulali usiku.
anaoanga na mamake huyo.
Kimya.
Kanifelisha mwaka juzi.
Unaweza kuniambia huwa unafanya nini? Mwaso. Mwaso.
Shule na wenyewe wewe.
Baba,
Mama.
muda wote kumbe ulikuwa huko ndani.
Ndiyo mama.
Unajisikia vibaya?
Niko sawa.
Mbona macho mekundu sana?
Mama, nimechoka kupuuzwa. Nimechoka kutengwa na wenzangu. Nimechoka kunyanyaswa pia. Ambacho nahitaji kujua mama kwa sasa hivi ni ukweli tu. Ukweli.
Mwaso. Mwaso. Mwaso, inua sura yako niangalie. Naomba niangalie mwanangu. Mwaso, wewe ni mtoto wangu. Umekaa miezi 9 kwenye tumbo langu. Kama hiyo dhana ni kweli mimi ninayo. Na wewe ndio mtoto wangu wa pekee. Yaani kisheria lazima ningekurithisha wewe kwa sababu ndio mtoto wangu mimi. Lazima na wewe ungekuwa kama mimi. Naomba dunia inielewe. Japokuwa ni ngumu kuelewa. Mimi siko hivyo jamani. Mimi siko hivyo. Ni Mungu tu anaelewa. Siko hivyo mimi. Naomba unielewe. Siko hivyo.
Baba. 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 Kila ninakoenda, kila ninakopita, hakuna ninachoshika bila kutoambiwa mamangu mimi ni mchawi. Nakuheshimu sana mamangu kwa sababu ndio umesababisha ujio wangu katika hii dunia. Sana. Zaidi ya sana mama. Sana. Lakini kama kweli mama wewe ni mmiliki halali wa sifa hii, kama ni kweli, sijui. Niambie tu kweli, niweke tu wazi. Nipo tayari kujua. Nipo tayari mimi. Ndio. Niambie.
Mungu, ni nini? Mungu, mbona mtihani huu ni mzito sana? Nawezaje mwenyewe? Nawezaje mwenyewe bila msaada Mungu? Niongee nini mpaka nieleweke na hii dunia? Mimi sijui. Mungu, naomba unisaidie. Saidie mimi. Jamani. Sivyo hivyo ninavyoambiwa. Sivyo. Lakini mpaka imefikia huko. Ilikuwa hivi.
Wewe. Sasa. Vipi bwana? Hali Mwasu. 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 Nimefanikiwa. Nasikia. Hii dawa unavyoiona amenipa mtaalamu. Hii dawa ni dawa kweli kweli. Dawa ya kubahatisha. Ni dawa nzuri na imewasaidia watu wengi na ni nzuri. Sasa alichoniambia tumaji twake tu asili utu unamdoneshea tudone tutatu. Unatudondoshea tu kwenye mdomo tudone tutatu. Alafu kwa siku tatu. Done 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 mara tatu.
Yaani kila siku na
Kwa siku moja mara tatu, lakini kwa siku tatu itamsaidia kweli kweli.
Okay.
Na ni nzuri.
Niliona.
Inasikia imewasaidia watu wengi kweli kweli, ni nzuri kweli kweli. Tena umenikumbusha. Yaani hii dawa uwe makini. Ukigusisha na maji tu umeniondoa mume wako. Umefanya nini Mwambasu?
Sijafanya makusudi mume wangu, si nimetoka bahati mbaya. Mama nini lakini? Kuna mtoto. Mungu wangu. Bamwasu wewe, Bamwasu mbona hivi lakini mume wangu? Nini lakini?
Usiguse, usiguse.
Jamani, majirani! Jamani njoni mnisaidie mwenzenu.
Kuna nini?
Jamani mume wangu.
Nini tena? Nini tena?
Jamani, sijui mume wangu kimempata nini mwenzenu sijui. Sijui mwenzenu, naombeni msaada jamani.
Kafanya nini kwani?
Bamasu, jamani nisaidieni mwenzenu jamani. Wangu nini?
Bamwasu.
Eti.
Bamwasu.
Bamwasu. Kafanyaje kwani?
Usiniguse, usiniguse. Usiniguse.
Eh?
Usiniguse. Usiniguse. Usiniguse, usiniguse. Usiniguse.
Jamani.
Sasa mume mwenyewe aha.
Mume wangu.
Aha.
Nini hapa?
Mume wangu jamani.
Sasa imeniingia akilini kwamba Bi Mwanja ni mchawi.
Eh?
Ona mume wake mwenyewe anamkataa.
Ndio kumsaidia ni mwanaume mwenzio, lakini kwa nini mzee Twila?
Imeshaniingia akilini sasa. Kumbe ndio maana Bi Mwanja tunakuheshimu katika kijiji hiki. Mnakula tu, mnasaza, mnakula nyama, hamfugi wala hamlimi. Kumbe kwa sababu ya uchawi.
Mwenzenu jamani.
Mke wake mchawi, huu ni uchawi kabisa.
Bamwasu, Bamwasu, Bamwasu.
Mume wangu nini jamani?
Niambie kuna nini?
Mchawi mkubwa, unalia nini?
Mume wangu
Nini?
Wewe.
nini?
Ha, kaua.
Bamwasu, kuna nini kwani?
Mume wangu.
Aha, unaona anamkataa mke wake.
Mume wangu.
Anamkataa mke wake. Wewe mtani, acha bwana Kalogwe una mkewe.
Mzee Twila, kama huwezi kumsaidia naomba uondoke.
Mume wangu.
Endelea kama hujanyofolewa kolomero wewe. Ha, mtu na heshima zako na adabu zako, kumbe mchawi. Sasa unalia nini wakati umeshaua? Haya, kale nyama sasa. Sasa mke wake mwenyewe anamkataa, wewe utakubali hapo.
Niambie mimi nini? Nini? Nikusaidie nini sasa?
Jamani mume wangu.
Umeumia wapi?
Wewe mtani, wewe baki hapo.
Baba Mwasu, Bamwasu, Bamwasu.
Kama
Amka. Bamwasu.
haya, umeshamuua mume wako.
Bamwasu.
Kamloga. Na mimi naenda kutangaza kijiji kizima, hakuna hata mtu atakayekuja kuzika namna hiyo.
Nyamaza.
Uwe mwenyewe.
Kama huwezi kumsaidia naomba uondoke. Kwa nini lakini unakuwa na maneno machafu namna hiyo?
Kaa hapo, endelea nawe kukaa kama hujafundishwa uchawi. Tutakuogopa wote kijijini hapa. Ha, mama na heshima zako, kumbe mchawi.
Asante. Nyamaza, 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 nyamaza. Nyamaza.
Mchawi. Wewe endelea kukaa hapo hapo.
Usiniambie kama umeniacha mume wangu. Mume wangu amka.
Jamani, Bi Mwanja mchawi.
Bamwasu amka bwana. Bamwasu.
Kuna nini kwanza?
Bamwasu amka, amka mume wangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa baba. Umeniamini yeye. Kuniamini yeye.
Mama. Hivi kwa hali hiyo nadhani ni nani mwingine ambaye anaweza kuamini zaidi ya mimi mwanao ambao umenizaa? Zaidi ya mimi ambao umenitoa tumboni. Ni nani?
Labda tu niongee hivi. Sio wao tu. Sio wao tu hawawezi kuniamini. Lakini hata wewe niliyokuzaa. Hata wewe niliyokuzaa. Mboni yako ya macho naiona kabisa.
Hapana.
Naamini kama mimi niko hivi.
Hapana mama. Baba hapana. Baba hapana. Hapana baba, mimi nakuamini. Hapana.
Niamini.
Baba. Usilie. Mama, nazungumzia tu kutokana na mazingira yalivyokuwa.
Unataka kuniacha ili niwe peke yangu, si ndio?
Hapana mama. Hapana. Nakupenda sana, najua hilo. Usilie mama.
Nani atakuwa kimbilio langu?
Usilie mama, usilie. Mama sikia. Mimi sasa hivi hapa naelekea makaburini. Naenda kuzungumza naye.
Naenda kumwambia tusamehe kwa uamuzi ambao unauchukua. Lakini jua kwamba mama, mimi bado nakupenda sana, usilie mama. Sawa mama? Mama usilie.
Ah, Mzee Twila.
Da, jamani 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 jamani.
Na safi.
Kwanza habari saizi wana maraba.
Salama, shikamoo.
Da.
Shikamoo.
Maraba. Jamani. Ah. Jamani, labda niwaambie kitu kimoja jukuu zangu. Uchawi nao ukizidi sana basi inakuwa kama wazimu.
Wanga.
Ndio maana yake. Unajua mimi nilikuwa siamini kabisa machoni mwangu. Nikani nasema kabisa kwamba hivi mimi naota au niko usingizini au vipi? Kumbe ni jambo la kweli. Ah, jamani hatari.
Imekuwaje kwani babu?
Aha. Hivi mchana wote kweupe huu. Kweupe. Hivi unaweza kuamini kwamba mtu anawanga? Mimi nilikuwa makaburi nilikuwa nakata majani. Sasa nimekaa kidogo hivi namuona Mwaso makaburini anawanga.
Mwaso?
Mwaso.
Mwaso huyu huyu.
Huyu tunamfahamu?
Mwaso huyu tunamjua sisi?
Huyu huyu Mwaso kijana huyu. Baada ya muda sijui kastuka nini kaondoka. Baada ya muda kaja mama yake Bi Mwanja.
Sasa kwa nini usituite na sisi tuje kumshuhudia huyo mwanga? Maana mimi toka nizaliwe sijawahi kumuona mwanga mwenzio.
Ah. We bwana, sijui kanistukia sijui nini kaona. Cho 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 huyo kaondoka.
Kwani nakuogopa?
Huu mti mkavu uchimbwi dawa wewe.
Mambo yenyewe kuanga mchana haya.
Kumbe mimi ndio maana naamini hata hapa kijijini tunalalamika kuku wazaani. Kumbe kwa sababu yao wachawi.
Ndio, maana si wenyewe tuna makoo pale zaidi ya matatu, lakini wakitaga eti wanataga pamoja na mayai yanatoka 10 vyote.
Ah! Wasichana kama nyinyi mmetaka muone watoto wawili wawili sasa hivi kijijini hapa. Ah, watu wabaya sana kwa elimu bwana.
Mzee mmoja anaona siku hizi umeacha hata kutushika maziwa na wamelala nini?
Ah. Bwana we, mmeshakuwa sasa mkiguswa tu. Oh.
Nakwambia mwaka huu tutaona mengi. Na chana kuanga mchana.
Mkiguswa tu sito.
Mzee tudogo mtetu.
Bana, je, vipi? Mbona mshikaji wangu Mwaso sijamuona leo vipi?
Mimi mwenyewe ninavyokuambia sijamuona, alafu si kawaida yake. Mpaka saizi hajatokea.
Hao watu wanaumwa nini?
Ila sio kawaida yake, mpaka saizi hajafika kabisa.
Nani? Hajaonekana basi inabidi niende maskani kwao nikamcheki.
Ila dogo mwenyewe sasa, yani issue zake ana mambo kibao. Yaani ninavyokuambia hivi hata shule yenyewe imemshinda.
Bora uliposema, maana ningesema mimi hapa ningeonekana sijui mnafiki, chuki binafsi.
Mwenyekiti yule anakudanganya kabisa.
Dogo atimbi shule, anazunguka kitaa tu.
Lakini mbona hapa kijijini kwenu kuna vijimaneno maneno sana? Kwa sababu mimi nimepita pale kwa mwenyekiti. Kaniambia hayo maneno sio kweli, ni uzushi tu.
Unaamini sana eh?
Vijimaneno hivyo mara hivi mara hivi.
Dogo mwanga tu yule wewe. Acha kufanya shughuli zako dogo dogo.
Kweli. Dogo wewe kapoteza ninavyokuambia, yaani dogo kapoteza. Na kama sio kibaka.
Ah, mimi mzima kaka.
Mambo yanasemaje?
Hivyo hivyo baba.
Vipi, mbona nakuona unakuja unasunta?
Brother wewe acha tu. Yaani kifupi brother Amro, siku yote ukisikia mimi nimefariki hapa kijijini wala usishangae kaka.
Kwa nini unasema hivyo?
Chanzo ni yule jamaa hapo huyo wa kulia kwako hapo. Na mzee wake juzi amekuja nyumbani. Kitu alichonifanyia brother. We acha tu, we acha tu. Mara hao unaniparua sasa.
Tena umezidi. Njia yote hii kwani uioni mpaka unibane? No, kama kusha maisha wewe. Baba alisema tukaona tu wale tu. Jamani, nyie huko mnaelekea wapi sasa? Jamani, njia yote hii.
Mwanga mkubwa wewe, usizoe ukome na utuache kama tulivyo. Sisi ndo watoto wa mzee Twila, utuwezi.
Na huyo nyoka atakung'ata wewe na huyo mwanao. Wanga wakubwa.
Wachawi wakubwa nyie, kijiji kizima mnatisha nyie tu.
Bimwanja! Bimwanja! Toka humo ndani. Wewe si unataka kuwatafuna wanangu? Sasa nimekuja na mimi mwenyewe mtafune, toka. Nasema toka mwenyewe humo ndani. Atuondoke hapa mpaka utoke leo. Kama umetaka shari na sisi pia tumekuja kishari. Mpaka atakapotoka nje. Leo lazima kieleweke.
Kwa umeamua kutufuata hadi hapa nyumbani, si ndio?
Ndio.
We kijana, we kijana, we kijana. Unajua uwango utakupeleka mahali pabaya. Na mimi nakwambiaje, huo wanga wako utakupeleka mahali pabaya. Wewe utachukuaje wanga bado mtoto mdogo namna hiyo?
Mama hao wataendelea lini kutupa? Yaani wataendelea vipi hivi kutupanda kichwani kila siku hawa?
Nisikilize mimi. Hebu nisikilize mimi kwanza, nisikilize mwanangu. Nisikilize kwanza ninavyoongea mama yako. Usiniheshimu mimi mama yako eh. Sikiliza mwanangu nikwambie. Kila anayejikweza Mungu mshusha kwa wakati wake. Waache wajikweze, ndio muda wao.
Sikia nikwambia sasa wao si wamejikweza basi ngoja mimi niwashushe. Ngoja mimi niwashushe.
Unaona kauli ya mako? Yeyote anayejikweza hushushwa na mwisho ubaya ni aibu. Mama yako katika kauli zake zinaonekana kwamba ni mwanga, kamtafuna mume wake. Sasa anataka kukiokea kuwatafuna nangu. Ndio maana nasema hivi, tutafune na sisi, lakini kabla kutafuna sisi, tafuna na mwanao.
Bali simshaongea, naomba muende basi.
Wewe mama unamlisha mwanao uchawi eh?
Na sisi tumekuja kwa ajili ya kutembeza kichapo.
Mwanangu achana nao. Achana nao, ache tu waongee wanavyoweza. Hebu achana nao kwanza.
Mama ujue mimi nakuheshimu mama, ujue mama. Mama ujue mimi nakuheshimu mama.
Najua mwanangu, nisikilize mimi basi baba. Wameshaongea inatosha, achana nao mwanangu.
Mama.
Nimekosa nini?
Twendeni wanangu, twendeni. Na mimi nasema hivi, hii ilikuwa mvua ya rasharasha, lakini masika yenyewe anakuja. Twende mwanangu, twende. Nasema hivi, kila siku sisi tutapiga hodi hapa. Na hata uwe na damu tamu namna gani, lakini mbwa hawezi kuja na kitafunio. Ndio sisi sasa.
Basi baba, basi. Pole baba.
Sasa ni kitu gani kinachokufanya hapo ung'ang'ania hapa kijijini hapa kijijini?
Bro, mimi siwezi kwenda mjini saa hizi. Siwezi kutoka hapa nikaenda mjini saa hizi. Kwa sababu ukizingatia kila kitu kwenye familia yangu sasa hivi mama anategemea mimi. Mimi kula, kumlinda na kila kitu ni mimi. Sasa nikisema mimi leo nitoke hapa niende mjini, kitu ambacho kinanipa mashaka nafsi yangu, na hivyo tulivyotengwa na wanakijiji ni kwamba wanaweza wakamua mamangu kabisa. Ndio maana sio kwamba sitaki kwenda, sio kwamba sihitaji kutafuta maisha mengine ya ziada, lakini siwezi kuondoka kamwacha babangu.
Okay. Sasa katika hao wanakijiji wote au mdogo wangu, kweli unaweza ukashindana nao kweli ukaweza kumlinda mama yako?
Siwezi brother.
Basi poa bwana, wewe mimi naona changamka changamka basi hapa tutaongea, mimi nadhani maongezi mengine baadaye.
Hamna shida brother.
Sawa.
Ngoja mimi basi nichape chape mzigo hapo kidogo.
Vipi tena?
Vipi?
Poa, vipi tena? Kama mwagia mchanga tena.
Mimi si kwenye kifusi pale sana kaja hapa.
Sasa bro, vipi na maana unioni au?
Sasa ndio kuna wakati mimi nilikuwa naosha mchanga. Fanya kazi, mtu wenyewe umekuja sasa hivi afu napiga piga kelele tu.
Sio mchanga.
Alafu
Kurusha
Za wapi hizo
unajua wewe
bwana wewe.
wewe?
jamaa, wewe ni mtu mzima ovyo sana wewe.
Mimi
Ndio wewe unakuwa yani unakuwa tu nywele.
ni heri mimi nakuwa nywele kuliko wewe mtoto mdogo mwanga.
Haukui kiakili.
Unajua ustaarabu wake mbovu huyu.
Wewe mpuuzi.
Endelea hivyo kuongea.
Nakwambia wewe ni mpuuzi.
Ongea hivyo.
Kama ulivyonisikia.
Mwache, mwache, mwache. Mwache. Mwache.
Vipi tena jibaba? Angalia sasa.
Tulia! Tulia blaza nani?
Angalia mbavu sasa.
Tulia. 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 Karibia watu wakuchukulia muda mrefu na kuchukulia watu nani?
Acheni mambo kijinga, acheni mambo kijinga. Watu wa acheni mambo kijinga.
Kausha bonge, kausha.
Unaweza.
Kausha
Acheni mambo kijinga.
Tulia, unaweza.
bonge, kausha.
Unaweza.
Kazana, kazana pembeni.
Hapa mnafanya kazi. Sawa eh? Masuala ya ugomvi hatutaki kumaliza.
Hapa kazi wanangu. Hapa ni kazi tu.
Sawa, ugomvi wa nini?
Hapa amani, yani amani majita yani. Amani yani.
Utegemee hivi mbavu yako hivyo mshikaji.
Hapa amani machazana.
Toka basi.
Nini?
Bwana toka.
Tulia.
Nini sasa? Mnafanya nini?
Mpigeni kazi hapa.
Kwanza ndo asubuhi
Piga kazi mwanangu Mwaso, kausha mwanangu Mwaso, kausha.
Eh, dogo dogo, acha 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 acha.
Kausha, piga kazi mwanangu Mwaso.
Nimeshakwambia acha.
Tulia, achana naye, achana naye bana.
Achana naye, acha mizuka.
Mpigeni kazi.
Acha mwanangu Mwaso, piga kazi.
Kaka,
Naam.
samahani nakuomba.
Oh.
Sasa hivi kaka.
Salama.
Samahani, unamfahamu Mzee Twila?
Mzee Twila?
Eh.
Ndiyo namfahamu.
Naomba unipeleke kaka. Kaka nisaidie, naumwa.
Habari za siku.
Salama, shikamoo baba.
Mama, vipi mbona mwili wa moto afu umenyong'onyea? Hebu kaa chini. Na huyu mchawi mtu wapi? Ha?
Mchawi.
Huyu mchawi pamoja na mama yake kijiji hiki. Ah, kwa hiyo mmeona nyama mpya imekuja, mmejua kabisa nyama mpya tayari imeshakuja, si ndio? Sasa muweni na huyu.
Mbona mtu mzuri tu.
Wachawi na mama yake. Wewe unamjua huyu? Kijiji kizima anajulikana kwamba ni wachawi hawa. Kwa nini mnakuwa wachawi namna hiyo vijana? Kijiji kizima kinajulikana, wanajulikana kwamba hawa ni wachawi. Na niambie vipi? Mbona uko hivyo umenyong'onyea?
Naumwa.
Nini unauma nini? Mdomo vido maskini ya Mungu. Hivi nyinyi wanangu mnataka mimi aje kunizika nani? Eh? Angalau ulivyokonda namna mpaka yani mifupa imegandana maana na ngozi. Ulikuwa hivyo wewe? Mtu ulikuwa na shepu yako?
Hapana baba.
Niingiza ndani huko. Ama kweli ukiona mbwa yuko juu ya mti basi ujue kapandishwa na mtu huyo. Mwanangu ulikuwa hivyo? Haki yangu utafikiri mjengo. Yaani hajulikani kabisa.
Mama Mwasu. Hodi hapa. Mama Mwasu.
Wow.
Mwenzangu. Hey, mbona mpaka sasa hivi uko hapa mwenzangu?
Wewe ushajiandaa?
Kwani huna taarifa ya msiba?
Nimeisikia mwenzio. Nilikuwa namalizia malizia vijikazi vyangu afu ndo niende. Uko tayari hapo? Tayari.
Ndio tayari nimeamua nikupitie.
Basi nisubiri dakika moja.
Haya haya, fanya haraka maana tumechelewa.
Wala
Kazana maana tumechelewa.
haina shida.
Tutakuta mijitu hapo imejaa tele mwana. Mwanao hayupo?
Katoka toka asubuhi.
Oh. Haya, twende. Tunapitia huko. Au sio huku ndo njia fupi?
Tukatize huko.
Hapa bwana. Ah. Manake saa hizi hapa.
Umesikia kwamba kuna nyama ndio maana umekuja. Umekuja kula nyama? Umekuja kula nyama? Mwanangu kaja jana tu kutoka Dar es Salaam mjini. Anafika tu hapa mwanangu anakufa. Umekuja kula nyama?
Ametoka wapi hayo tena?
Hivi kama kaja kula nyama, ingia ndani. Nenda kale na nyama. Ukishindwa sema tukutolee mzigo wako ukale.
Una uhakika gani kama mama kamuua mtoto wako mzee Twila?
Mume wake kala. Watu wengi hapa kijijini, si watoto si wakubwa, mpaka mimba changa kala. Sasa kafuata nyama, njoo chukue.
Jamani, mimi nahusika nini?
Bimtani unasema sina uhakika eh? Sina uhakika. Sasa ngoja niwahakikishie.
Kwani mama naye umefuta nini jamani hapa? Tungine amejifutia matatizo tu wenyewe.
Sasa nyinyi mzomeni mchawi yule.
Wazima uchawi tu. Kwanza ngoja na baba ampake mapanga amezoea.
Na ondoka hapa. Bimtani ondoka hapa.
Bimtani nenda.
Bimtani.
Bimtani nenda. Bimtani, emne baba ndani, bwana tusafiri baba nyingine.
Ah, tunafuga wachawi tu hapa.
Baba ingia ndani.
Mungu naomba nitetee. Naomba Baba unitetee katika hili. Siwezi. Siwezi peke yangu. Kwa nini mimi? Kwa nini kila siku mie? Siwezi. Kwa nini? Nikimbilie wapi mimi? Niko peke yangu jamani. Nikitembea peke yangu. Mimi mtu wa peke yangu. Mungu nitetee Bwana. Baba, unataka niamini kwamba mimi nina damu ya kunguni? Mimi siamini Mungu wangu. Maana wewe ndio umeniumba kwa mfano wako. Kwa nini mimi? Baba nitetee, nitetee Mungu. Mungu nitetee mie.
Mimi nafikiri sasa tufike mahali tukubali.
Ongea haraka haraka mwenyekiti, sababu umetuita usiku.
Serikali sawa. Haya masuala ya uchawi na nini, tufike mahali tuamini serikali kwa kweli haiwezi kujua lolote. Ndio maana cha msingi sisi tuyamalize tu haya, tutulie, tusifike kuamini vitu visivyo na maana.
Wanangu mimi wanakufa siku zote, wanangu wanakufa, unasema uchawi usiaminike.
Ni kweli serikali itasimama mahali gani gani? Cha msingi ndugu yangu mzizi mkubwa mwenzangu, tuyaache tunyamaze, serikali itafanya kazi yake. Lakini hatuna ushahidi. Kuna ushahidi wote kama mwanao amekufa na kuna ushahidi wote unaonyesha kwamba kuna uchawi umefanyika? Una ushahidi kwamba mtoto ameuawa na uchawi?
Ah, mwenyekiti unaongea nini bwana mwenyekiti bwana? Unaongea pumba bwana mwenyekiti mzima bwana.
Si mnamsikia? Haya vitu viko wazi kabisa. Eh?
Tena wengine wachawi wengine tunao hapa hapa. Tunao hapa hapa wachawi wengine hapa.
Sio wakati wa kutajana, sio kutajana. Kwa sababu sasa hivi ukitaja itakwambia tuwe ushahidi.
Mimi nadhani ifikie kipindi sasa tuchomane moto tu kwenye majumba basi.
Tufike mahali tuamini.
Samani, nina mkono nataka niongee.
Unataka kuongea ni mtoto mdogo wewe, pumbavu wewe, mjinga, una adabu wewe.
Sasa hebu mwache binti aongee, mwache aongee mtoto mdogo.
Unaniangalia ni macho kama Mungu ana ndimu wewe, macho kama tonge la ugali. Shenzi, hamna kuongea.
Mzee Twila, ifike mahali nao usistarabike jamani.
Hivi watu wazima wote waliokaa hapa, wewe unaweza kuongea, ukatupa akili gani wewe unaweza kuongea? Pumbavu, sura kama kikao cha domo kapi ndo gunia wewe.
Hapana, cha msingi wewe cha kuangalia nini?
Shenzi ni kilemba kama mkola.
Huyu mtoto tumpe nafasi, tumpe nafasi kwa sababu watoto wadogo wanaposimama mahali wakijiamini, lazima atakuwa na jambo la msingi ambalo tutasaidia.
Kukosa adabu, mtoto mdogo kama wote.
Sio?
Piga moyo na adabu mbovu.
Hebu ongea na kulinda.
Mimi nashangaa sana baba pamoja na ndugu zangu. Nashangaa kila siku ugomvi, Bimwanji kamloga, Bimwanji kamloga. Wakati da mwenyewe na vyeti vyake hivi hapa, daktari alithibitisha kabisa.
Kwamba nini?
Hapa kwa sababu mgonjwa kidogo hali yake sio nzuri baada ya majibu yake nilikompatia, na pia kupungua kwa mwili kwake ni CD4 zimeisha sana. Umeona? Ila asivunjike moyo kwa sababu sio wa kwanza kuugua. Alafu pia cha pili, unatakiwa umsisitizie sana kwenye kula matunda, kula vizuri, kufanya mazoezi na Na pia usipende kumtenga kwa sababu watu kama hao ukiwatenga wanakuwa na maamuzi yao tofauti. Huwa jaribu sana kukaa naye karibu, huwa unampa moyo kila wakati. Sababu ukifanya hivyo anarudi katika hali yake, atarecover vizuri. Unaona? Na hayo masuala ya kishirikina ambayo umeniambia, napenda kusema kwamba msiyafuatilie kwa sababu sio mazuri. Kama ukiifuatilia ukaenda kwa mganga kumpeleka huyu, bila shaka utampoteza. Haya masuala yake ni ya hospitali. Kama kuna mabadiliko yote yatatokea, msisite, mleteni hapa, nitampatia tiba. Aishi kwa matumaini. Ila wewe ndio nguvu kubwa ya huyu kuishi. Hakikisha unakaa naye karibu muda mwingi.
Toto ongo hili. Angalia kwa macho yake.
Hebu vilete. Hebu vilete vituoni.
Hicho cheti cha nani hicho?
Kwanza watakunyambia amemuua malaria.
Hebu leta.
Si ndio? Mimi nimempa mwarobaini hapa amekunywa. Wewe nini bwana?
Ona.
Naona nini sasa mwenyewe?
Vyeti vinasema ukweli kabisa.
Ameonekana ameathirika. Hebu angalia wewe, mtu wewe umesoma angalia.
Usiku hamuoni vizuri, mtonaje usiku huu bila taa hapa?
Wewe una matatizo ya miwani. Wenzako wanaona. Kijana wako umemsomesha mwenyewe.
Mbona sioni malaria? Eh?
Hizo hivyo ndio vitu vya daktari. Sasa mtafute mchawi bwana. Hebu lete. Yaani vitu vingine lazima tufike mahali.
Baba.
Baba!
Baba. Na mengine tena.
Kwani sasa jamani msaidieni basi.
Jamani vipi?
Baba!
Aibu hizi. Vipi? Kaa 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 kaa.
Niacheni niende nyumbani.
Kaa tu bwana.
Niacheni tu niende.
Baba, basi mbona hivi?
Naenda nyumbani.
Nakufa mimi. Mwasu! Mwasu mwanangu, mwanangu nakufa. Mwasu mwanangu, utabaki peke yako baba. Nakufa mimi, nakufa peke yangu. Namwacha Mwasu wangu. Nakufa. Moto, moto jamani. Mwasu nakufa. Nakufa baba. Nakufa mimi. Mwasu, Mwasu.
Ah, karibuni.
Shikamoo.
Baba, mjambo vijana wangu?
Safi, sasa hivi.
Heri wazima?
Wewe na kazi kabisa.
Ah, nimeshapoa.
Ah, upo mzee. Naona majukumu ya shamba hapa kidogo. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Magugu magugu kwa sana.
Sasa.
Yaani kwa kweli mlichokifanya kitu cha maana sana, nimewaona. Kwa sababu nyumba imeungua na wamefia mle ndani. Kwa kweli nimefurahi sana. Ila sasa kuna mtu mmoja bwana alinikopa. Kwa hiyo ndio maana nikaapa nani kwamba
Mzee, mambo ya kuuana hakuna kujuana hapa, tunataka chetu. Huyu vipi huyu mzee?
Sasa mimi najua hiyo. Lakini sasa naomba niweze swali moja vijana wangu. Hivi unajua kitu mlichokifanya cha maana sana. Hivi nyinyi mnapenda wachawi nyinyi? Ina maana angeua hapa, angekuja kwenu Disunyara huko. Nyara kaua hata na nyinyi vijana.
Hawezi kutoka huku bwana akaja Disunyara kule kote mzee, wewe hata kutuzingua bwana.
Wachawi unawajua ni ndege zao si ungo jamani.
Sikiliza mzee Twila. Mipango tuliyopanga haikuwa hivyo. Tufanye kazi, tumemaliza, tupe chetu.
Kitatu ndio ulikuwa mkataba wetu.
Haina tatizo.
Hatuna kujuana kwenye masuala ya kuuana.
Ndio, hela yenu mtapata, ila yule naye bwana akikopaga bwana anakuwaga mgumu kulipa.
Mzee, mzee sikiliza. Huu wakati sio masiara.
Kweli kabisa.
Kumbuka kwamba kazi yako sisi tumefanya. Inakuwaje sasa tunatugeuka?
Sio kama nawageuka vijana wangu unajua, lakini haki yenu utaipata tu vijana wangu. Mimi naomba uniamini mkubwa wao. Ongea na vijana hawa ili.
Sikiliza mkuu. Sio wakati wa masiara huu.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja kwamba hela yenu mtaipata. Yaani leo, kesho, juzi.
Sikiliza mzee. Umetuma kazi tumemaliza. Na hela ina maana kama si umekopa, si hatujui hilo.
Kuna mtu kanikopa yule bwana, ni bwana akikopa kulipa mbishi.
Hiyo ni mipango yako wewe peke yako.
Kulipa mbishi kweli yule jamaa yule.
Kwa niaba ya msiba wa marehemu, marehemu wa kuugua alienda shamba kama kawaida, shughuli za shamba zinajulikana, lakini bado anafanya kazi, ghafla tu ameanguka na umauti ukamkuta. Na kama kumkuta umauti, wanakijiji tukatoka wote kijumla, tukaenda tukamchukua marehemu, tukaja hapa tumemzika kama tunavyoonekana hapa, wote ni wamoja. Na baada ya kuzika, mimi kama mmoja wapo nimehusika, natoa shukrani kwa wote waliokuja hapa kuja kumzika marehemu kwa nia moja. Ila lingine ninachotoa shukrani nyingine zaidi ya hapo ni Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wake. Tuishi kama kawaida. Kuna msiba mwingine umetokea wa nyumba, mtu kaunguliwa na nyumba. Sasa hayo nayo vile vile tuyachukulie ya kawaida tu, mipango ya Mungu mwenyewe.
Tusiwe na ukorofi kusema labda huyu sijui kafanya hivi kafanya hivi. Wote liwe letu moja, tushirikiane, tufanye shughuli zetu kwa pamoja, tuwe na amani. Nafikiri zaidi ya hapo sina mengi zaidi ya kuongea.
Nafahamu hujafa. Nafahamu nini cha kufanya. Ondoke. Utarudi. Bimtani! Bimtani!
Twiza.
Nini Mwasu hapa mimi namtaka?
Ndio umekuja na marungu na mapanga kwa ajili ya Mwaso.
Wewe kuhusu tunakwambia tunamtaka Mwaso.
Hapa kazi
Umemweka wapi?
Wewe achangamke.
Fanya haraka.
Nataka niwajibu nini jamani?
Kwamba ututolewe mtu.
Utolewe mtu yuko wapi?
Wewe unasema yumo wakati nyumba yao tulivyoongoa wewe umemchukua na uweka ndani. Unafanya sasa tujui.
Tuoneshe Mwaso umeweka wapi?
Twiza. Na mimi mtaka kuniua kama mlivyomuua mamake Mwaso.
Aha. Alivyomuua babangu. Kwa mimi sina uchungu, si ndio?
Huyu
Pia changamke.
Changamka haraka. Fanya haraka, umemweka wapi?
Lete.
Mimi sijui lakini Mwaso alipo jamani, sijui.
Tuambie.
We mama, sikiza nikwambie. Yule mtoto mamake alivyokufa tukamlishisha uchawi. Umeelewa? Na yeye ndo alomuua babangu. Inawezekana babangu aende shamba. Anaenda shamba mara ngapi mbona akufa?
Mwaso ndani tutolewe mtu ndani.
Tuoneshe Mwaso yuko.
Wewe mama wewe.
Tafadhali mama.
Si yule pale pumbavu.